Na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho ameushinikiza wito wa ukaguzi wa hali ya kimaisha almaarufu lifestyle audit kwa wafanyikazi wote wa serikali. Joho alitoa matamshi hayo akiwa eneo bunge la Tiaty katika kaunti ya Baringo, na kama anavyotueleza Elphas Lagat, mjadala sasa umeelekezwa kwa uwezekano wa utangamano wa kisiasa baina ya Seneta Gideon Moi na Gavana Hassan Joho.
Your Excellency, the governors.
Kwa mara ya kwanza Gavana Hassan Joho alifika eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo, usemi wake ukidhihirika wazi kwamba muda umefika wa kupigana vita vikali na viongozi na maafisa wa fisadi nchini.
Kama lau tungejua ufisadi vile unatufanyia dhuluma nchi hii, maisha ingebadilika kiasi gani, tungewacha hata kuzungumza majina ya viongozi wa fisadi. Ndio maana sisi tumesema hapa, mimi nashukuru Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alitangaza kule Mombasa kwamba atafanya lifestyle audit, yeye akiwa wa kwanza.
Joho anayetambulika kwa msimamo wake uliotofautiana na serikali ya Jubilee hapo awali alisema kwamba ufisadi uliokithiri nchini umesababisha ufukara miongoni mwa Wakenya wengi na ipo haja ya kusimama kidete kutatua suala la ufisadi kwa haraka.
Tunataka kuona Kenya ambaye sio kabila yako ndio itakupatia ajira katika serikali. Tunataka tuone Kenya ambaye wewe mwenyewe binafsi, masomo yako, uwezo wako, capacity ambayo unayo ya kibinadamu itakupa uwezo wa kuboresha maisha yako katika taifa lako.
Ya mgambo ikilia ina jambo, na jambo lenyewe liko Tiaty. Nataka niseme meli ya MV 2022 imeng'oa nanga katika bandari ya Baringo, Lake Baringo. Tumeng'oa nanga, tumeng'oa nanga, hatujang'oa nanga.
Rudishe ile ameiba, hata kama ameiba mpaka kijiko, rudi. Ama namna gani? Na akaage huko aulizwanga maswali, lakini rudisha yote ile ameiba, ama namna.
Ikumbukwe kwamba Joho alifanya kikao na rais mstaafu Daniel Arap Moi Jumamosi, ambapo seneta wa Baringo Gideon Moi alihudhuria pamoja na wafuasi sugu wa gavana Joho.
Tumekuja kukusalimia.
Kuna msemo kwamba dalili ya mvua ni mawingu, na licha ya kuwa mwaka mmoja tu umepita tangu uchaguzi mkuu wa mwaka jana, mawingu ya kisiasa ya mwaka wa 2022 yamekwisha tanda. Haya yanadhihirika wazi kufuatia safari za Joho katika bonde la Ufa. Elphas Lagat, KTN News.